Kwanza nasema pole kwa wale ambao waliumia, na mimi nimepitia kule hospitali. Wale ambao wameenda hospitali, mimi nitalipa hiyo bill, hawatalipa chochote. Hiyo ni jambo. Nitasaidia vijana wetu na zile familia ambazo zinategemea mambo ya artisanal mining na uchimba migodi, hiyo lazima tuipatie support.
Inasemekana ya kwamba wachimbaji migodi katika kaunti ya Kakamega, eneo bunge la Ikolomani, takriban watu 20 waliweza kufunikwa na mchanga wakati walikuwa katika shughuli ya kuchimba migodi. Inasemekana kuwa mkasa huu ulitokea jana Jumatatu mwendo wa saa 9 jioni, na hivyo basi watu waliokuwa kwenye shimo wakichimba migodi wakaweza kufunikwa na mchanga. Shughuli za uokoaji ziliweza kuanza kutekelezwa baada ya taarifa kutokea kuwa kuna watu waliofunikwa na mchanga katika shughuli hiyo. Kuanzia jana Jumatatu jioni, katika shughuli za uokoaji usiku mzima, waliweza kuokoa watu 8 kufikia asubuhi ya leo na wakakimbizwa katika hospitali kuu ya Kakamega General Hospital. Shughuli hiyo iliweza kuendelea kuanzia asubuhi kufika muda wa sasa hivi saa 9 mchana, na inasemekana kuwa wengine 11 wameweza kuokolewa na wakakimbizwa katika hospitali ya Kakamega. Ripoti zinasema kwamba wengi wao wanaendelea kupata nafuu katika matibabu wanayopokea kutoka hospitali kuu ya Kakamega. Viongozi wengi wameweza kufika katika eneo la tukio na kuweza kutoa maoni yao ya kuwatia moyo kwa zile familia ambazo zimeweza wapendwa wao wameweza kufunikwa na mchanga na wengine wameokolewa na wengine bado wanaendelea kuokolewa. Viongozi wengi katika kaunti ya Kakamega wakiongozwa naye gavana wa kaunti ya Kakamega Mheshimiwa Fernandez Barasa wameweza kufika katika eneo la tukio wakaweza kutoa misaada zao mbalimbali ili kufanikisha zoezi la uokoaji wa wale ambao wameweza kufunikwa na mchanga katika shughuli ya kuchimba migodi eneo hili. Viongozi wengi wameweza kuwarai vijana waweze kuwa watulivu shughuli ya uokoaji inavyoendelea kutekelezwa na wasikubali kuongozwa vibaya na wale ambao wanatumia nafasi hii ili kueneza porojo mbalimbali za kisiasa, kuleta mgawanyiko wakati wananchi wanahitaji msaada wa kuokoa uhai wa wapendwa wao ambao wameweza kufunikwa na mchanga. Wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Kakamega Mheshimiwa Fernandez Barasa, viongozi hawa wamekuwa na haya ya kunena kuhusiana na tukio hilo ambalo limeweza kuumiza kijiji na familia kadhaa zipo kwenye wasiwasi kwa sababu kuna familia zingine ambazo wapendwa wao hawajapatikana. Hebu tuwasikize viongozi hawa katika hotuba zao.
Kisha area MCA Nduzi area nini MCA wa Idakho Aliano. Kwanza nasema pole kwa wale ambao waliumia, na mimi nimepitia kule hospitali. Wale ambao wameenda hospitali, mimi nitalipa hiyo bill, hawatalipa chochote. Hiyo ni jambo. Jambo la pili, lenye bora bezo banje esie naunga mkono mambo ya artisanal mining kwa sababu hii ndiyo source of revenue kwa vijana wetu. Tutafanya kila tuwezavyo kuhakikisha usalama wa wale ambao wako pale chini. Leo vile nimekuja hapa, tumepatiana mafuta lita 200 ambayo itahakikisha tuko na oxygen pale chini, kuhakikisha wale ndugu zetu ambao wako pale chini wamekuwa saved, kwa sababu mpaka saa hizi hatujapoteza mtu yeyote. Wako pale chini na tuko amafura yano ta. Nimeambia timu yangu wameleta mikate 100, tutapatiana chairman ili wale ambao wanasaidia ndugu zetu for the rescue mission wapate kitu ya kula. Ina wene. Pia tuko na carton ya maziwa kwa area wale ambao wanashughulika na rescue mission, kwa sababu lazima tujali maslahi ya ndugu zetu. Tuko pia na carton za maji ambazo nitapatiana hapa na hilo orlano hiyo chairman wangu ndalakuelezea. Sawa sawa. Jambo ambalo ningependa kusema, mimi naunga mkono mambo ya artisanal mining. Nitafanya juu chini kuhakikisha Yale yote ambayo inaendelea hapa, mambo ya artisanal mining, tupatiane safety vijana wetu ambao wanafanya hii kazi, that is their source of income. Na bwenao chairman Govolre nde mache mache, mimi nawaunga mkono kwa sababu lazima tusaidie vijana wetu. Likhwa lindi enyo manyire nendi anese ndi bukhotsa manyire muro kweli mamanye no mwisukha nani ndi ane ndi bukhotsa koko yarulanga emuseno ano, lakini manyire abandu banji bamanyire tawe. Alangwa mbu Rita yarulanga eno koko waje mumanyire tawe nani mulamumanya, lakini isie nendi ano okhubera makhuwa kano nakefu. Esie nga gavana wenyu ndenya khubabolera abandu banje ba Museno na watu wa Idakho South, mimi nitatembea na nyinyi, nitasaidia vijana wetu na zile familia ambazo zinategemea mambo ya artisanal mining na uchimba migodi, hiyo lazima tuipatie support. Jambo lingine ambalo pia tutafanya juu chini ni kuhakikisha amahuwa ka gold refinery imejengwa hapa Ikolomani. Hiyo pia itasaidia vijana wetu kupata kazi. Sababu jambo ambalo nataka tushughulikie hapa Shinyalu na Ikolomani ni mambo ya kuhakikisha vijana wetu wanapata kazi. Shina bwene, vijana wakipata kazi pia itawasaidia ili tupunguze visa kama hizi. Lakini kitu ambaye ni ya maana, tuombee wale ambao wako pale chini, tutafanya juu chini ili tuhakikisha wametolewa hapo, na mpaka saa hizi tumepatiana mifuko ili waweze kufanya safety hapo chini. Lakini kitu ya maana ni kwenda kuombea, kwa sababu up to now hatujapata ripoti ya kwamba wamefariki. Tuko na imani ya kwamba bado wako hai. Sina bwene, tuwaombee kwa sababu najua rescue mission, wale ndugu zetu ambao wanasaidia pale chini, tutawapatia the necessary support ili wafanye kazi usiku na mchana. Na mimi nashukuru wale wote ambao wamesaidiana tangu jana, ambulance za county na pia community yetu, nawashukuru. Mmeunga mkono, mmesaidia wale ambao walikuwa wameumia, wale ambao wameenda hospitali. Mimi nimesema wave kisha wakitoka wanaenda hospitali. Sina bwene. Mwisho kabisa neshile khulanga MCA khurula Idakho Central, nenyobora bandu banje, mimi niko hapa na nyinyi, na kwa sababu nyinyi mmekuja hapa kupatiana support, moral support kwa familia yetu, na shinanyolo balekhe shikhaya tawe. Shina bwene, nitahakikisha mmepata 200 200. Hiyo nitahakikisha mmepata hiyo. So wacha nikaribishe, hand over mambo ya maziwa before tutoke hapa. Wacha nikaribishe MCA khurula Idakho Central, Omwami Akedias Niakhamala khulaba nende MCA Omwami Lwanga.
Your Excellency, mwana wa Rita Musiala weru, pole sana. Your Excellency, mubwinomo musiala wanje abere mu mwana Wycliffe Mulama, makhuba kakholesha hanu bandu bosi bamungani khuhakikisha bana beru baruli mubwinomo nende bashiri mu murio khukoni hanu khuhunji hanu khurula hanu tawe mpaka lwa edaka yo mwisho. Your Excellency, asante, asante sana. Khabiri vijana murio mukhauchiri makhuba kakhikholekha manyaka bandu baranga khorera khwisiasa tawe. Hii ni wakati wa kusaidia watu, sio wakati wa siasa. Asanteni sana.
Asante sana kwa kukuja. Nataka kusema kwamba pole, nimekuwa kwa matanga mahali, nilikuwa hapa asubuhi na tukashuhudia wale walitolewa nne wanane, na nataka kushukuru sana wale vijana wenye walisaidia. Jambo moja nataka kusema, wale vijana walisaidia kwenda pale chini na kutoa, hawajaenda mahali college yoyote, wako na ujuzi yao ya hapa ndani. My request is we make a program To empower them ili wawe na ile ujuzi zaidi, hii janga likitokea wakati mwingine watusaidie. Namba mbili, mimi kama mwakilishi wa hii ward nataka kulingana kusaidiana na wenzangu hapa, tuwe na mswada ili hii scheme ya resilience iwe katika sheria ya bunge, ndio watakuwa na ile uwezo wa kusaidia kulinda hii mashimo. Otherwise, Your Excellency, mimi nataka kushukuru sana. Hapa ni nyumbani, unaona vile wanashangilia, so hata hiyo kelele ni kushangilia.
Haya, sawa sawa.
Otherwise, asante sana.
Wameenda hospitali, Your Excellency, huenda tungetumia pikipiki. Your Excellency, each and every time umekuwa ukionyesha mkono wa msaada kwetu wakati janga kama hili linapotokea. Si mara ya kwanza. Naomba tafadhali, Your Excellency, our Governor of Kakamega County, kumekuwa na vitisho hapa. Hivi vitisho ambavyo askari wanaleta hapa, hasa sitaogopa kusema mbele yako, our county commissioner amekuwa hapa na akasema anataka kushika wenye shimo. Tafadhali Your Excellency, hao vijana wote unaona hapa.
Mtazamaji wetu wa The Great TV 254, tunakuomba kwamba uweze kusubscribe, kulike, kushare, kucomment katika video zetu na uweze kutuwezesha katika safari hii ya kukuletea taarifa punde tu zinapochipuka katika mtandao wetu. Kumbuka kwamba unaweza pia tufuata katika kurasa zingine kama Facebook, Twitter na TikTok at The Great TV 254. Asante kwa kutazama, tupatane wakati ujao. Endelea kuona video zetu mingi mingi katika mitandao zetu. Asante.